Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano, mapambano.
Mtandao wa mashirika ya kiraia wa Pwani ya haki za binadamu unataka tume ya kiraia na uwiano na utangamano kuchunguza mienendo ya wanasiasa wanaotumia mabloga kuwachafua wapinzani wao. Haya yanajiri huku kukiwa na ongezeko la mvutano wa kisiasa katika jiji la bandari la Mombasa, huku wanamtandao wakitumia mitandao mbalimbali ya kijamii kuwarushia matusi viongozi ambao hawakubaliani na fikra zao. Tabaka la kisiasa limehimizwa kudumisha uadilifu wa hali ya juu na kuwadhibiti wafuasi wao wasidhulumu haki za wengine.
We as the Coast Civil Society Network, we are in agreement that we are going to write to the National Cohesion and Integration Commission to follow up on the conduct of politicians that engage bloggers and what the details they give those bloggers, so that it must not be abusive and be seen like an act of a third party. There must be a link.
Mwenyekiti wa CCSNH Zedekia Adika alisema katika afisi yake huko Chuda, Mombasa. Adika ametoa wito wa kuanzishwa kwa usajili wa mabloga ili mienendo yao katika mitandao iangaliwe.
And we also want to request that, especially if bloggers are registered and the media fraternity, the informal media fraternity, that they also check the conduct of their peers so that such conduct is above board. There are a lot of facts out there that people can engage on, and it must not be smeared to lower the dignity of the public of Kenya and offices of the public within the Republic of Kenya.
Mtandao huu ulisikitishwa na aliyompata mwanabloga Bruce John ambaye anadaiwa kutekwa nyara, kushambuliwa na kulawitiwa kutokana na chapisho la mtandao wa kijamii ambalo lilimkasirisha afisa mkuu wa kaunti. Walishtumu kitendo hicho cha kuchukiza na kusisitiza ujasiri wa mwanabloga huyo kuongea wakati ukatili huo ulipozidishwa dhidi yake.
The atrocities are barbaric and out of place, and we condemn them fully. It is something that should never happen to another person, whatever the actions that underlie his own conduct.
Kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma zilipongezwa kwa hatua yao ya haraka wakati kesi hiyo iliporipotiwa. Washukiwa wanne walishtakiwa katika mahakama ya sheria ya Shanzu na wengine zaidi wanaotarajiwa kukamatwa kuhusiana na kesi hiyo. Vyombo hivyo vilishauriwa kufanya uchunguzi wa kina na kuwafungulia mashtaka pande zote bila kujali nyadhifa zao serikalini.
We also commend the Investigations Department and the Office of the Director of Public Prosecution. When this matter came, we saw they took action timely, and people have been charged, some of them. We also listened to the police say that other people shall be investigated and shall be brought before book. We want to say that at this time, this is when cases are lost, and therefore it is important that they do thorough investigations. I don't think they should rush. They should do thorough and clear investigations and make up their mind on charging whoever without considering whether they are high in government or low. And therefore, there should not be any form of discrimination on people who meted the atrocities against this gentleman. Investigations should continue and should be very targeted. They should continue to all persons of interest and planners of this act, because then you will have to read the intentions besides the act that we have been told about, but the intentions that formed and the work that went behind it. Because at the coast we've had this problem of abduction and killing, and we've called it out time and time again, and it is time we end it.
Aliongeza kuwa haki za maafisa wa umma watakaoshtakiwa zilindwe, lakini waondoke madarakani hadi mchakato wa mashtaka utakapokamilika, Wasituhumiwe kuingilia upelelezi. Amewataka polisi na mahakama kutekeleza majukumu yao bila uoga wala upendeleo wanapoendesha kesi hiyo yenye maslahi kwa umma. Ametoa wito wa ulinzi wa mashahidi na shirika la ulinzi la mashahidi.
We also want to say firmly as civil society that we have considered that they are likely to be public officers that will be charged. Their rights should be protected, but they should step down until the prosecution process is complete. They need to step down so that they are not accused of having interfered with investigations. And two, stepping down is a matter of law. People in public services, pursuant to Article 75 of the Constitution and Article 232 of the Constitution, read together with the Ethics and Anti-Corruption Act, have a higher duty of the conduct that they betray, because that conduct should reflect in the way the offices are seen within the Constitution. It is important that the victim, apart from the witness protection that will protect the witnesses, it is important that they get an advocate to watch brief in follow-up of this matter keenly, so that we get to know the actual thing that happened, because the public is owed that truth of what happened.
Washukiwa wanne wanaoaminika kuwa miongoni mwa kundi la zaidi ya watu 15 wanaodaiwa kupanga kumteka nyara, kumshambulia na kumlawiti mwanabloga Bruce John wenye umri wa miaka 25 mjini Mombasa wamefikishwa katika mahakama ya Shanzu mbele ya hakimu mkazi mkuu Robert Mbogo. Washtakiwa ambao ni Abdul Athman, Haji Mohamed, Esther Muthoni na Violet Adera, Abdul Hassan, Haji Babu, Esther Muthoni na Violet Adera walikanusha mashtaka yote dhidi yao. Wanne hao wamezuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa wakisubiri ombi la dhamana tarehe 18 mwezi Oktoba mwaka huu.
Sasa wale vijana walionichukua 20 wakawa wengine watatu wako huku wameziba, watatu wako huku na 5 wamenizuia pale, wana nguvu wamenishika, nimefurukuta lakini wapi. Huku akinipiga. Ikawa pale kando kuna vijana wawili wamevaa mask. Hao vijana ni wale, kuna hizi gari za kubeba uchafu hizi za Mombasa County za kubeba uchafu. Wale vijana wenye kupakia yale magunia, wale ma street boys. Wale ndio wakawa wamelipwa. Mmoja akavua nguo, akalivua nguo, akanilala mpaka akamaliza. Wa pili akalivua tena nguo, akanilala mpaka nikamaliza. Nikajikojolea, nasikia maumivu. Na baadhi yao vijana wanaochukua video ni baadhi ya vijana kutoka Kisauni.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Raymond Muru.
FIXTV, we can fix it.